Yaani tumelia sana misimu mitatu, lakini na uhakika sababu japo katika mpira vijana kuna watu wameingia ambao mimi sina hofu nao, sina shaka nao, wameingia, najua kabisa wao wanataka furaha, lakini pia kwenye mpira furaha huwezi ukaipata hivyo, lazima utengeneze timu ije. Tunaweza tusitake huo ubaya wetu ukarudi hivyo kiharaka, lakini mwaka huu hatuwezi tukawa kama miaka iliyopita, hatutakuwa na huzuni kama miaka iliyopita, kama hatutakuwa na furaha kubwa kama ile miaka mitatu iliyopita, na tunaombea iwe hivyo, tuwe na furaha iliyokuwa kubwa kama miaka mitatu iliyopita, kwa uwezo wa Allah na timu tuliokuwa nayo, na imani kuna kitu tunaenda kufanya tena kikubwa sana.
Hauna hofu na usajili wa wapinzani wenu wa jadi, bingwa mtetezi klabu Yanga? Wana masinia sana wengi, Chama, Prince Dube, Jean Baleke, Abuya ameingia pale, Boka. Huoni kwamba wataweza kuleta kidogo ile experience ikafanya ikawasaidia?
Siku zote experience inalipa, lakini kama experience inalipa pia unatakiwa upande huko. Sisi tulikuwa na determination, sisi tulikuwa na determination kwenye timu yetu, tukawa na jihadi, basi kuna kitu tunaweza kufanya, sababu unaweza ukawa na watu wana experience afu sisi tukaenda tukawazidi kasi. Kweli mna experience, sisi tukawa na kasi. Kwa hiyo mnafanya vitu vya experience yenu, sisi tukawa na kasi, tukawazidi kwa kasi yetu, tukawafunga goli moja, goli mbili, maisha yakaenda. Yeah.
Uondokaji wa Clatous Chota Chama, mchezaji senior kabisa kwenye kikosi miaka 7. Kwa wewe umecheza mpira muda mrefu, ukuona kama uzoefu wake ulikuwa bado unahitajika kwenye Simba hii mpya?
Ujue Simba ni kubwa, afu mpira ni kama matunda ya msimu, afu mpira pia ni maisha. Pale unapoona sasa umri tayari ushakuwa sio, unaweza unaona kabisa bane, mimi nimeacha mpira nikiwa Namibia mwaka 2010, lakini watu walikuwa wanataka niendelee kucheza mpira. Nikamwambia jamani, mimi naona hapa nimetosha, ngoja niangalie maisha mengine.
Maisha mengine.
Alafu pia naweza nikarudi kwa Chama kama ulivyoniuliza kwenye swali lako. Chama ameshacheza Simba. Alafu tayari hapa kipindi cha nyuma kama unakumbuka kuna mambo mengi amepita Chama, sijui nini, kafanya hivi, kafanya hivi. Kwa hiyo naye ameona kabisa da, sisi tunaweza tukaona Chama kama hai respect Simba, lakini kwenye moyo wake anajua kabisa mimi Simba imenitoa wapi na imenifikisha hapa, lakini hebu ngoja niangalie malisho mengine ambayo mimi naweza nikamalizia na maisha yangu yakaenda, sababu mpira ni kazi. Kwa hiyo kuondoka kwa Chama kwenda kucheza Yanga, mimi siwezi kumlaumu, siwezi kucomplain. Anaweza kama amekitoa, kuna kitu kuna pengo kaliacha Simba, lakini tutafuta mtu ambaye atakuja kuliza, kwa sababu alivyoondoka Madaraka Selemani Simba kuna kitu alikiacha pale, pengo, kuna pengo aliliacha, lakini tukamtafuta mtu tukamzibia maisha. Aliondoka Okwi, kuna kitu tunaona kabisa hamna mtu, lakini akaja mtu. Kwa hiyo ni hivyo kwamba na sisi tutaziba na yeye maisha yake ya mpira yaendelee. Kwa hiyo sisi hatutaki kununa, hatutaki kumkasirikia, yani tunataka tu bana, wewe umetoka, umekuja kwetu na sasa hivi umetoka umeenda, wewe nenda na sisi tunaendelea na maisha yetu mengine. Kwa hiyo tutakutana huko tuoneshane ubora na hao tuliokuwa nao sasa, wewe na wao nani bora? Kwa hiyo tutajuana huko baadaye. Kwa hiyo ligi itakapoanza.
Watu wengine wamekuwa na mawazo tofauti kwamba wanaamini kwenye hizi timu zetu kubwa Simba, Yanga na mdogo wao Azam, nafasi kama za wazawa zitaendelea kuwa ngumu sana. Wewe umecheza mpira, unaona kutakuwa na ugumu kwa vijana wetu wazao kupata nafasi kwenye vikosi vya kwanza vya hizi timu kubwa?
Mpira unacheza hadharani, hauchezwi ndani. Ukifanya mazoezi ukamuonyesha mwalimu kule afu kaja kumuonyesha kwenye uwanja, basi nafasi atakupa. Lakini kama wewe utaona da bana, huyu anaweza kucheza au mimi naweza kucheza, au kwamba mimi nishafika Simba ndo nimemaliza, ushapotea. Kwa hiyo wachezaji hao wazao wanatakiwa wao wafanye mazoezi ili waweze kupata namba. Huyo mgeni anayekuja naye ana miguu miwili kama wewe. Kwani Ramadhani Waso alivyokuwa anakuja, yani ilifika kipindi ujue Sianga hakuwa tena na anasema fullback tatu ni nani, sababu mimi na Swedi tuna uwezo wote wa kucheza kule pembeni, ila yeye Rama hana uwezo wa kucheza kulia. Kwa hiyo ilikuwa inafikia kipindi anasema anafanya rotation. Yani kuna wakati mimi nacheza kushoto, kuna wakati mimi nacheza, wewe popote ukiamka wewe niweke tu, mimi nacheza.
Na uzuri kwa nafasi nyingi wewe
Mwalimu ndio ilivyokuwa walimu walivyokuwa wananitumia. Kwa hiyo hao wewe ukifanya mazoezi kwa nguvu, kwa nafasi yako, mwalimu ataona kabisa wewe unastahili kucheza, lakini huyu namna gani? Ndio hapo tunavyosema tunarudi kwa laumu uongozi, mmetuletea darasa bora hata wa nyumbani, sababu wewe unajituma, unaonyesha, ukiingia unaonyesha kuliko huyo aliyekuja huyo mgeni.
wa nyumbani
Kwa hiyo vijana wanatakiwa wajitoe tu, wajitume, wafanye mazoezi kwa nguvu, wasiogope na huyu analipwa hela nyingi, si wewe jitume, fanya mazoezi, usikate tamaa, ingia pale, ukipewa nafasi kafanye kazi. Ukifanya kazi, sisi huku tuliokaa huku ndio tunapiga kelele, maana huyu acheze, huyu anatuzingua, mmetuletea, huyu ndo mwenyewe.
tunaona.
Sasa kama sisi wewe ukiingia tukasema da, bora hata acheze yule yule japo anapalia hivyo, umeona? Kwa wao wanatakiwa wajitume, wafanye kazi, sisi ndio tunawasupport na tuko nyuma yao, yani timu yetu sisi tuko nyuma yao, tunawasupport vijana wafanye kazi.
11 wako bora kwenye muda wote wa mpira. Nipangie 11 wako ambao unasema mimi nimecheza mpira lakini mwana golikipa nahisi vitu fulani. Kulia nahisi vitu fulani. 11 tupe tukuache ukapumzike.
Mi simo katika hiyo list.
Juu yake kwani umo?
Mi simo.
Ah, tupangie ukiwa umo.
Mi nitakuwa kocha, nitakuwa captain.
Ah, tupe 11 na ndo kapteni. Kocha.
Huku nyuma sipangi kwa sababu ushajua namba moja nani.
Ah, ulishaniambia golikipa bora muda wote Juma Kaseja baada ya babako.
Saidi Swedi.
Namba 2, 3,
Yeah. Namba 3 ataenda Abdu Mtilo.
nambari 4,
Namba 4 atacheza Pawasa.
Dala,
Namba 5 atacheza Salum Kusi.
6,
Namba 6 atacheza Velon Selemani Matola.
nambari 7,
Namba 7 atacheza Zuberi Katwila.
nambari 8,
Namba 8 atacheza Sheni Rashidi.
9,
Namba 9 atacheza Macho.
10,
10 atacheza Mteze Joni.
11,
11 ataenda Sekilojo Chambua.
alafu ndo kocha mwenyewe.
Mi kocha.
Bwana, asante sana.
Swali la mwisho kukumalizia, swali la mwisho kukumalizia.
Shukrani.
Waliocheza zamani, waliooneni zamani mkicheza, wanasema kwamba zamani mlikuwa mnacheza kwa hali licha ya kuwa na malipo makubwa kama sasa hivi. Sasa lakini kipindi hicho watu wanaangalia maslahi na kucheza zaidi, sio kama zamani ambapo walikuwa wanajitoa. Wewe umeviona vipindi vyote viwili, maanake wachezaji wa zamani na wachezaji wa sasa hivi. Upi ni mtazamo wako kwenye swala hilo?
Ujue kila zama zina zama zake. Umeona? Zama zile za kwetu zilikuwa ni zama hizo ambazo tayari zishakuwa zimepita. Na sasa hivi zama hizi zipo. Unajua kuna wakati mwingine tunataka kuletea na chukia maendeleo au chukia, yani kuna labda tunaweza tukaleta wivu fulani. Tulicheza sisi ndio. Sasa hivi wengi ndio maneno yetu kama ulivyosema kwamba wewe watoto wa sasa hivi wanapewa kila kitu, lakini mpira wanaocheza sio. Sasa wewe zamani wewe ulikuwa unapewa kila kitu, lakini wakati wa kutumia kwa wakati ule, ujue shilingi moja ya zamani na 1000 ya sasa hivi tofauti yake ndogo sana. Ile ilikuwa zamani na hii sasa hivi, lakini zote zinanunua chumvi. Yaani shilingi moja ilikuwa inaweza kununua chumvi na 1000 sasa hivi inanunua chumvi. Umenielewa sijui? Yaani thamani tu imepishana kwa muda ule na sasa hivi. Kwa hiyo mimi nakuaga nawaambia, nabishana nao kwamba tusitake kuwabeza sana watoto kaona hawajui hivyo. Umeona? Yaani sio kwamba hawajui hivyo. Yaani sisi tunataka tuwa encourage kwamba sisi zamani tulikuwa tu tunajituma. Kwa na kujituma fulani ambao wenyewe sasa hivi mnakuwa hamfanyi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwajenge, tusiwaponde, ila tuwajenge, tuweke confidence fulani, ukifanya hivi, ukifanya hivi tunafika tunapotaka. Umeona? Lakini mpira ule tuliocheza ule na huu wanaocheza wao sasa hakuna tofauti. Kwani sisi kipindi kile tulifika wapi na wao sasa hivi wamefika wapi?
Dhidi ya Msimbazi. Lakini msimu huu wamedhamiria ubaya, wanasema kabisa lazima tuonyeshe furaha. Usajili unavyouona, vijana walioingia, kocha mpya, unaona kweli zama zinarudi.